Karibisha katika sehemu ya mwisho ya kipindi hiki cha Asubuhi Njema ambayo ni udondozi wa magazeti. Naanza na gazeti ya Zanzibar Leo. Habari kubwa kabisa katika gazeti hili inaandika asilimia 77 ya kaya zinazoongozwa na wanawake hazimudu chakula. Huu ni utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Bremen cha Ujerumani, ambapo umebaini asilimia hiyo ya kaya zinazoongozwa na wanawake zinakabiliwa na tatizo la chakula. Haya, udhalilishaji janga, kesi 915 zaripotiwa Januari mpaka Agosti mwaka 2016. Hilo ni gazeti la Zanzibar Leo. Uhuru lenyewe, Uhuru ukweli daima, linaandika Bundi sasa hatua NCCR mageuzi, viongozi wa juu wajivua madaraka, msajili wa vyama vya siasa akilima barua. Haya, bodaboda kutoka kivingine Dar es Salaam, waendeshaji wote kuvaa sare zenye namba. Fikra ya kinifu Mtanzania lenyewe linaandika vita mpya umeya Dar es Salaam ni baada ya kuvunjwa manispaa ya Kinondoni, figisu figisu za uchaguzi za anza CCM Chadema. Kwa faida ya mtazamaji wetu ambaye hana habari na hili swala ni kwamba hii ilifuatia kuvunjwa baraza la madiwani la manispaa ya Kinondoni Septemba 16 mwaka huu kutokana na Kinondoni kugawanywa na kuwa na wilaya mbili ambazo sasa kuna wilaya ya Kinondoni na ile ya Ubungo. Haya, waadhiri chuo kikuu Butiama taabani wasota miezi 4 bila mishahara. Wabunge CUF wapewa masharti mazito. Jambo Leo utawala, Magufuli awabania madisi wa Kikwete, ndivyo linavyoandika gazeti la Jambo Leo. Haya, habari nyingine inasema waliotekwa DRC wasimulia maisha kambi ya waasi. Haya, wake wa waliouawa kesi ya Zombe kudai fidia. Idadi ya wafanyabiashara wa madini hiyo au ni wafanyabiashara watatu waliouawa na polisi jijini Dar mwaka 2006 na hukumu yake nyingine imetoka hivi karibuni. Majira linaandika maafa Kagera yaibua tuhuma, UVCCM wadai Chadema inafanya siasa potofu, wataka uhakiki. Utoaji misaada ufanywa na JWTZ, RC ahidi kufanya uchunguzi kuchukua hatua. Haya, wachungaji wanane Anglikana watimuliwa wadaiwa kufanya jaribio la kumpindua askofu. Lakini kuna habari nyingine haikupewa uzito wa juu, lakini ni ya kijamii. Wanafunzi 238 Kilimanjaro wapewa mimba. Inasomeka ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari Leo linaandika bodaboda wabanwa watasajiliwa kwa namba maalum zitakazokuwa kwenye sare. Likitokea jambo mtu atapiga simu kwa kuingiza namba hiyo. Aya, radi ya ua wawili ya jeruhi watano Shinyanga, ukurasa wa 2. Tetemeko la hamisha wafungwa 280. Daily News lenyewe linakuja na habari ya tetemeko, lakini lenyewe linaandika kitendo cha nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kusaidia rasilimali mkoa wa Kagera kufuatia tetemeko la Septemba 10 mwaka huu limeelezewa na wataalamu wa diplomasia katika mahojiano katika nyakati mbalimbali wakihojiwa na gazeti hili kuwa ni hatua ama madhubuti ama ni ishara ya ushirikiano mwema mbeleni katika jumuiya hiyo. Kumbuka siku ya Jumamosi Rais Yoweri Museveni wa Uganda na Kenyatta pamoja na Kagame walimkabidhi Rais John Magufuli msaada kwa ajili ya kusaidia waathirika wa tetemeko la ardhi. Uganda imesaidia shilingi milioni 437. Kenyatta yeye amesaidia vifaa kama vile mablangeti na mengine, jumla ya thamani ya shilingi milioni 115 na kumkabidhi JPM. Pichani anaonekana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, picha imechomekwa hapo katika hiyo picha unaiona kwa chini, akiwaongoza baadhi ya waendesha bodaboda 5,000 kuingia viwanja vya Leaders Club Dar es Salaam kuzindua kampeni ya muonekano mpya wa kiusalama wa bodaboda na bajaji. Eti boja boja boja, mlimini hakuna mfupa, bodaboda na bajaji. Lengo kubwa pamoja na mambo mengine ni kudhibiti vitendo vya kihalifu kama wizi, uporaji vinavyofanywa na baadhi ya watu kwa kutumia vifaa hivyo vya moto. Kazi nzuri. Haya, mkuu wa wilaya Siha ameapa kuwachukulia hatua wazazi ama walezi watakaochukua mahari na kupanga kuwaoza mabinti zao kabla ya kumaliza shule. Habari nyingine kushoto pale chini nasema Shirika la umeme nchini TANESCO inatarajia kutumia shilingi milioni 750 kujenga ofisi yake mpya mkoani Kagera baada ya jengo lililokuwa wamepanga kuharibiwa na tetemeko la Septemba 10. Twende kurasa za michezo sasa. Tunaanza na gazeti hilo hilo la Daily News. Serengeti Boys yaiangika Red Devils. Pichani ni vijana wa Serengeti Boys wakishangilia goli lao la pili dhidi ya wenzao wa Congo Brazzaville wakati wa mchezo wa kwanza kati ya miwili ya kutafuta nafasi ya kutinga fainali za Afrika kwa umri wao nchini Madagascar mwaka 2017. Vijana wa Serengeti waliwatandika mashetani wekundu mabao 3-2. Haya, habari nyingine nasema timu ya taifa ya mpira wa miguu ya Tanzania bara Kilimanjaro Queens kwa upande wa wanawake kuikabili Kenya maarufu kama Harambee Starlet katika mchezo wa fainali wa CECAFA kwa wanawake 2016. Hii nikiwa ni michuano ya kwanza kabisa kwa upande wa kina mama. Habari Leo. Habari Leo linaandika Serengeti ya nusa fainali za Afrika, Kili Queens Kenya kucheza fainali. Majira linaandika Serengeti Boys waitambia Congo Brazzaville.